Ndiyo.
Na anasema alikuwa na shida ya uzazi.
Ndiyo, miaka mingi sana hajapata mtoto. Imesababisha mpaka ameachika kwenye ndoa yake.
Kwa sababu ya kukosa mtoto.
Kwa sababu ya kukosa mtoto.
Alafu leo nabii anasema kizazi kimechukuliwa.
Ndiyo, leo nabii umetabiri.
Nabii ambaye hujamwambia.
Ndiyo, hajakwambia, anasema hakuwahi kukwambia ingawa amepafahamu hapa muda mrefu.
Nabii ameona.
Lakini umeona leo kwa jicho la kinabii.
Hebu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Namshukuru Mungu kwa kuwa najua anaendelea kunitendea katika mwili wangu na familia yangu. Ni kweli kwa muda mrefu nilikuwa nahangaika mtoto. 2021.
Ndio.
Nahangaika mtoto sikuweza kupata. Kila nikijaribu kuelekea hospitali kufanya vipimo wananiambia, dada, hauna shida yoyote katika tumbo lako.
Ndio.
Urudi tu nyumbani. Nikapiga ultrasound karibia mara tatu hivi. Lakini nikaambiwa hauna shida yoyote katika kizazi chako. Lakini tumbo linaniuma. Kila yani hata kukanyaga hivi kwangu mimi ilikuwa ni changamoto.
Kukanyaga chini.
Kukanyaga chini.
Unasikia maumivu.
Nasikia maumivu.
Ndio.
Hata nikitembea, yani nikipanda pikipiki, namwambia dereva, naomba usiniendeshe kwa sana kwa sababu naumia. Lakini nashukuru leo umeweza kuniombea. Najisikia vizuri hata kutembea na kanyaga miguu.
Unakanyaga?
Na kanyaga
Hebu cheza hapo ulipo, luka luka kabisa. Luka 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 luka. Nimeweze. Usikie maumivu kabisa.
Maumivu.
Mungu aliyekuponya akakupe watoto kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.